Leo ningependa kuzungumzia kuhusu tatizo la kutaka kujiua au kujidhuru kwa namna yoyote ile. Katika huu mfululizo wa video ambazo nimezungumzia kuhusu changamoto za afya ya akili, ninaona ni muhimu sana pia kuweza kuzungumzia kuhusu changamoto ya akili ambapo mtu anakuwa na mawazo ya kutaka kujiua au kujizuru kwa namna yoyote ile, kujizuru yeye mwenyewe au kujizuru yeye pamoja na wapendwa wake au watu wake wa karibu. Na ninaona ni muhimu sana kuzungumzia hili tatizo kwa sababu ni changamoto ambayo ipo katika jamii na watu wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya kujizuru wao wenyewe na kukatisha uhai wao kwa kutumia njia mbalimbali. Na takwimu zinaonyesha kwamba wanaume wako katika hatari kubwa zaidi ya kuweza kukatisha uhai wao kuliko wanawake. Hivyo ninaona ni mada muhimu sana kuizungumzia. Lakini sasa kabla sijaendelea, nipende kutoa angalizo kwamba hii video natengeneza ni kwa ajili ya kuhamasisha jamii kuweza kuongeza ufahamu na uelewa juu ya hili tatizo la afya ya akili, lakini pia jamii kuweza kusaidia wale watu ambao wapo katika hatari kubwa ya kupoteza maisha yao kwa njia ya kukatisha uhai wao wenyewe. Sasa tunapozungumzia kuhusu tatizo la kujiua ni tofauti na pale mtu anapokuwa amepata ajali. Tatizo la kukatisha uhai, mtu anakuwa amekusudia kwamba anataka kuondoa uhai wake, lakini mtu anapopata ajali, mtu anaweza kafariki kwa kupata ajali au kwa kunywa sumu kwa bahati mbaya, sio kwamba amekusudia kujiua. Lakini tatizo la afya ya akili ya kujiua ni kwamba mtu anakuwa amepanga kabisa na amekuwa na nia kutoka moyoni kwamba anataka kutoa uhai wake. Sasa ni sababu zipi ambazo zinapelekea mtu kutaka kujiua? Sababu au vyanzo viko vingi, na hili tatizo mtu mwingine anaweza akasema ni kwamba lipo complicated au ni ngumu kuweza kumwelewa mtu ambaye amekatisha uhai wake au ana mawazo ya kukatisha uhai wake kwamba sababu hasa ni nini. Kwa hiyo nitakwenda kuzungumza baadhi ya sababu ambazo zinaweza zikasababisha mtu kuwa na mawazo ya kukatisha uhai wake. Na sababu kubwa mojawapo ni kwamba mtu kuwa na msongo mkubwa wa mawazo baada ya kupata tatizo fulani au changamoto fulani katika maisha. Kwa mfano, mtu anaweza akawa amepoteza kazi, au mtu ameachana na mpenzi wake, au mtu anaweza akawa labda amepoteza pesa nyingi alizokuwa nazo, au mtu anadaiwa madeni, au mtu ana changamoto yoyote ile ambayo inaweza ikampa msongo mkubwa wa mawazo. Lakini sasa mtu unaweza ukasema, jamani, msongo tu wa mawazo unaweza ikamfanya mtu atake kukatisha uhai wake. Ndiyo, hiyo inaweza kabisa kusababisha mtu kuwa na mawazo ya kukatisha uhai wake, ni kwa sababu watu wote tunatofautiana katika kukabiliana na changamoto. Kwa hiyo inawezekana changamoto ambayo umeipata mwingine ni rahisi kuitatua au mwingine ikawa ni ngumu kuitatua ile changamoto. Kwa hiyo ikasababisha msongo mkubwa wa mawazo kiasi ya kwamba mtu akaona kwamba suluhisho lililobaki ni kuweza kutoa uhai wake. Na sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea mtu kuwa na mawazo ya kutoa uhai au kukatisha uhai wake ni ile kwamba mtu amekosa mbinu au ujuzi na maarifa mbalimbali ambayo yanaweza kumsaidia kutatua changamoto. Kwa mfano, mtu ambaye anajifungia sana, kwa maana kwamba sio rahisi kufunguka kwa wengine na kuelezea changamoto ambazo anazipitia. Lakini pia kwa vijana wadogo, ile mtu kwamba hana ujuzi wa maisha au experience ya maisha na hajajua kwamba yeye sio wa kwanza kupata hiyo changamoto alionayo, au kwamba nikikutwa na tatizo fulani, kwa mfano mtu akifeli masomo yake, kujua kwamba Sasa kumbe kufeli masomo sio kwamba ni tatizo au kwamba ni mwisho wa maisha, kwamba ni tatizo kubwa kiasi cha kwamba anahitaji kujiua. Kwa hiyo sasa ile kukosa mbinu na maarifa jinsi ya kukabiliana na changamoto mbalimbali katika maisha na uvumilivu na kuwa na ile kwamba matumaini ya siku za usoni, basi inaweza ikawa ni chanzo kikubwa cha mtu kuweza kutaka kukatisha uhai wake au kuwa na mawazo ya kujidhuru na kuwazuru watu wengine. Na sababu nyingine inawezekana ni ile hali ya kukata tamaa na kukosa kabisa matumaini. Na hii inatokana kwamba labda mtu amekaa kwenye tatizo moja kwa muda mrefu sana, amejaribu kutafuta suluhu kila mahali lakini amekosa, au mtu ni amepata na ugonjwa ambao kiuhalisia daktari amemweleza kwamba huu ugonjwa wako hauwezi kupona, labda tu utaweza kusukuma siku na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu inaweza ikamfanya kwamba aweze kukata tamaa kulingana na lile tatizo na aone kwamba maisha hayana raha tena, akakosa ladha ya maisha na akaona kwamba suluhisho lilobakia ni kuweza kutoa uhai wake. Lakini sababu nyingine ni maumivu ya kisaikolojia ambayo yanaweza labda yakatokana na mtu kutengwa, au ndo kama hivyo mtu ameachwa na mpenzi wake, au mtu ametengwa na wazazi wake, au kwa vyovyote vile mtu akawa na maumivu ya kisaikolojia. Lakini pia maumivu ambayo yanatokana na magonjwa makubwa, kwa mfano magonjwa kama kansa, yanaweza akamfanya mtu akaona kwamba maumivu anayoyapitia ni maumivu ambayo hayawezi kuvumilika. Kwa hiyo mtu anaona kwamba sasa si ni bora tu nikatishe uhai wangu kuliko kuendelea kuteseka. Lakini na hii ndo inapelekea kwenye jambo muhimu la kwamba mtu anapokuwa anaumwa hospitalini, basi ni vyema sana hata kama mtu ana ugonjwa ambao hana namna ya kupona, basi ni vyema kuweza kutuliza maumivu ambayo mtu alionayo ili angalau kuweza kumfanya yule mgonjwa aweze kuwa na maisha yenye ubora, sio kwamba mtu aendelee kuvumilia maumivu aliyokuwa nayo, kwa sababu inaweza ikamharibu kisaikolojia na mtu akaona kwamba akaanza kupata mawazo ambayo anataka kukatisha uhai wake. Na sababu nyingine ya mtu kutaka kujiua au kukatisha uhai wake ni inawezekana mtu ambaye ana changamoto za afya ya akili, kwa mfano mtu ana hali ya kuchanganyikiwa au mtu yupo kwenye depression ya muda mrefu ambayo haijatibiwa au bipolar disorders na changamoto zingine za afya ya akili. Hizi zinaweza pia zikachangia kumfanya mtu akawa na mawazo ya kutaka kujiua. Kwa mfano mtu anaweza akaenda akajirusha kwenye daraja refu kwa mfano, au mtu akanywa vidonge. Lakini pia chanzo kingine cha mtu kuwa na mawazo ya kutaka kujiua ni matumizi ya pombe kupita kiasi au matumizi ya madawa ya kulevya, kwa sababu mtu anapokuwa katika hali ya ulevi, manake sio akili yake tena inafanya kazi, au inakuwa ni rahisi kwa mtu ambaye yupo katika hali ya ulevi kuweza kufanya maamuzi ya haraka kwamba anataka kujiua au hata kuua watu wengine ambao wako karibu yake. Kwa hiyo tujiepushe sana na matumizi ya pombe kupita kiasi, lakini pia na matumizi ya madawa ya kulevya kwa namna yoyote ile, kwa sababu madhara yake ni makubwa sana. Na sababu nyingine ambayo inaweza ikamfanya mtu kuwa na mawazo ya kutaka kujiua ni kwamba inawezekana kukawa kuna mabadiliko ya kikemikali au ya homoni katika ubongo wa mtu. Yale mabadiliko ya kikemikali yanaweza akamfanya kwamba mtu akakosa hamu ya maisha, yaani akitaka kufanya hiki anaona hakinogi, hata ile hamasa ya maisha inakuwa haipo kwa sababu kuna mabadiliko mbalimbali ya kikemikali ambayo yametokea katika ubongo wake. Sasa nimekwisha kuzungumzia kuhusu vyanzo mbalimbali ambavyo vinaweza vikasababisha mtu kutaka kujiua au kukatisha uhai wake. Sasa nizungumzie kuhusu nini inaweza ikawa suluhisho kwa changamoto ya mtu anayetaka kukatisha uhai wake. Jambo la kwanza na la muhimu sana ni kuweza kubadili mfumo wa kufikiri au kuweza kuchambua mawazo ambayo yanamjia mtu kila wakati. Kwa mfano, unapokaa mwenyewe, angalia sana yale mawazo ambayo unayawaza, kwa sababu akili ya mtu ni kama bahari. Kwa mfano, baharini kunaweza kukawa kuna dhoruba na wakati mwingine kunaweza kukawa kuna utulivu, lakini pia ukiangalia ufukweni mwa bahari saa zingine kunaweza kukawa kuna takataka zinatoka baharini. Kwa hiyo sasa mawazo ambayo mtu anakuwa nayo inawezekana kukawa na dhoruba, lakini ukikumbuka kwamba akili yangu ni kama bahari, basi kuna wakati dhoruba inaweza ikatulia na hali ikawa shwari. Lakini pia usiamini kila wazo ambalo linakujia, kwa sababu ni kweli kwamba akili ni kiungo kizuri sana, kinaweza kikakusaidia kutatua changamoto mbalimbali, lakini akilini mwako kunakuwa kuna mawazo mbalimbali ambayo yanapita. Yani mawazo ni kitu cha kupita, kwa hiyo inaweza ikaja, ni kama vile nilivyosema, kama dhoruba. Kwa hiyo inaweza ikawa leo dhoruba, mawazo ya dhoruba, kesho mawazo shwari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiongeza kujitambua au kuyatambua yale mawazo ambayo yanakuja kwenye akili yako, basi itakusaidia kutokuamini kila wazo ambalo linakujia kichwani mwako, kwa sababu wakati mwingine inawezekana ukapata wazo kutokana na wazo limekuja kutokana na ile changamoto ulionayo, na hilo wazo linakupelekea kwamba linasema bwana, you should just abort the mission. Na mission yenyewe inayozungumzia hapa ni mission ya kuishi, kwa maana inafaa zaidi mtu ukaamua tu kukatisha uhai wako, kitu ambacho wazo ambalo ni kitu ambacho ni wazo baya. Kwa hiyo sasa sio kila wazo ambalo linakujia basi unalipitisha au unalitendea kazi. Ni vyema kujitambua sana wewe kama wewe, kukaa na uone kwamba okay, kumbe akili yangu pia inaweza ikaleta mawazo ambayo yapo kinyume changu, kwa maana ya mawazo ambayo hayapo kwa ajili ya kunifanikisha, ila ni mawazo ambayo yapo kwa ajili ya kuniangamiza. Kwa hiyo ukiweza kutambua mfumo wako wa kufikiri, inaweza ikasaidia sana kutokuamini mawazo yale ambayo yanakujia kwa habari ya kutaka kujiua au kwa habari ya kutaka kujizuru wewe na kuwazuru watu wako wa karibu. Lakini suluhisho nyingine ambayo inaweza ikasaidia ni kwa mtu kuweza kuzungumza na daktari kwa mfano, au kuweza kuzungumza na mwanasaikolojia, inaweza ikasaidia sana. Lakini pia unaweza ukaongea na kiongozi wa dini au kuongea na wazee wenye hekima au marafiki wenye hekima, kwa sababu kwa mfano mazungumzo yanaweza yakakusaidia wewe kuweza kutambua namna yako ya kufikiri ili kuweza kuyatambua yale mawazo ambayo hayajakaa katika mpangilio sahihi na kuweza kung'atuka katika ile cycle au ule mzunguko wa mawazo ambayo yanakusababisha utake kujiua au kukatisha uhai wako. Lakini suluhisho jingine ni kuwa mtu wa kuwa na imani, kwa sababu imani pia inasaidia sana mtu kuwa na mizizi. Kwa mfano mtu, tuseme mtu ni kama mti, si ndio? Kwa hiyo mti unahitaji mizizi kwa ajili ya kujishikiza kwenye ardhi, kiasi cha kwamba hata upepo ukija, basi mti unaweza ukawa imara. Kwa hiyo sasa kutumia dini, haijalishi ni dini gani, lakini kutumia, hata kama unaamini katika wazazi wako waliokufa ni sawa, kama unaamini katika Yesu, dini ya Kikristo ni sawa, au unaamini katika Uislamu ni sawa. Kwa vyovyote vile, kuwa na dini au kumwamini Mungu inasaidia sana mtu kuweza kuwa na mizizi, na pia imani inakuwezesha kuweza kupata tumaini kwa habari ya siku ya kesho. Na lakini kama hauna imani, kwa mfano, unaweza pia ukatumia hata misemo ambayo ipo katika jamii. Kwa mfano, mtu anasema unatakiwa usimame kama kidete, kuangalia kwa mfano hadithi ya mpapai pamoja na matete kwamba ukiweza matete yanaweza kustahimili zoruba mbalimbali kwa kuweza kuinama na kuinuka tena. Kwa hiyo kutumia mithali mbalimbali na hekima mbalimbali ambazo zipo katika jamii, kwa mfano methali na hau na vitu kama hivyo kwa ajili ya kuweza. Lakini suluhisho nyingine ni kuweza kukaa chini na kuweza kujifunza mbinu mbalimbali za kuweza kutatua changamoto zozote ambazo zinaweza mtu zikakukabili katika maisha. Kwa mfano, siku ya leo labda uko na pesa, na hauna changamoto yoyote, basi ni vyema uka assume au ukasema kwamba kwa mfano mimi nikipoteza pesa, okay, nitafanyaje? Kwa hiyo hiyo itakupa kujiandaa kisaikolojia na kuweza kuangalia namna gani ambayo watu waliokuwa na pesa wakapata tatizo la kupoteza pesa, au watu waliokuwa na madeni makubwa, au watu walioachwa na wapenzi wao walifanyaje ili kuweza kuvuka katika hicho kipindi kigumu walichokuwa nacho. Kwa hiyo kujifunza mbinu mbalimbali za kutatua changamoto za kimaisha ni kitu cha muhimu sana katika maisha, kwa sababu hiyo itaweza kukusaidia kuweza kukabiliana na changamoto yoyote, na lakini pia hutokimbilia suluhisho la haraka haraka la kusema mimi basi ngoja nijiue, kwa sababu kujiua kiukweli sio suluhisho. Kujiua kunasababisha madhara makubwa sana, hasa kwa wale watu ambao unawaacha nyuma yako, kama ni watoto, kama ni wazazi, kama ni dada, kaka na jamaa. Kwa kweli wanakuwa katika hali ya majonzi, na hili jambo linaweza likaleta mpasuko mkubwa katika familia. Kwa hiyo sasa kujiua sio suluhisho kwa namna yoyote ile, na mtu kwa bahati mbaya kama ukianza kupata mawazo kama hayo, basi chukulia serious na uweze kuona kwamba sio mawazo ambayo ni ya kukaribishwa, ni mawazo ambayo unatakiwa uyatendee kazi, kwa maana ya kwamba uangalie kwa nini unawaza hivyo, kwa nini uko na mfumo wa kufikiria hivyo, ili uweze kubadilisha namna ya kufikiri kwako. Lakini pia kuwa muwazi, unaweza ukazungumza na kiongozi wa dini au unaweza ukazungumza na mtu ambaye unamwamini na ambaye anaweza akakupa ushauri mzuri au hata akakusaidia tu kupambanua mawazo yako. Ni kitu ambacho kinaweza kikasaidia sana. Sasa nitoe wito katika jamii kwamba unapoona mtu yuko na changamoto zozote zile ambazo zinamweka katika hatari ya kutaka kujiua au kukatisha uhai wake, basi ni kuweza kumpa yule mtu msaada wa karibu kwa kuongea naye, kwa kumshauri, kwa kumwonyesha upendo, lakini pia kuepusha kuweka vitu ambavyo mtu anaweza akatumia kwa ajili ya kukatisha uhai wake, kwa mfano dawa pamoja na pombe, au kwa mfano hizi sumu za panya zinapokuwa ndani ya nyumba, au kamba ambayo mtu kwa urahisi anaweza akaitumia kwa ajili ya kujiondoa uhai wake, au mtu ambaye ana changamoto ya akili kupita katika madaraja marefu au kukua na mazoea ya kukaa karibu na mabwawa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu kama tayari yuko na hayo mawazo ya kutaka kukatisha uhai wake, basi ni vyema zaidi pia kujihami kwa kujiepusha kukaa karibu na vitu ambavyo vinaweza vikatumika kwa ajili ya kuondoa uhai. Kama unaona kitu ambacho nimekizungumza leo kwa habari ya afya ya akili na changamoto ya mtu kutaka kukatisha uhai wake, kama unaona ni jambo la muhimu na ni jambo ambalo linapaswa kuwafikia watu wengi, basi usiache kulike pamoja na kuandika ujumbe wako mfupi, na hii itaweza kusaidia kwamba ujumbe huu uweze kuwafikia watu wengi, na nani ambaye anajua kwamba kupitia ujumbe huu mtu anaweza akapona maisha yake au ikamsaidia mtu fulani kuweza kushinda changamoto ya kutaka kujiua au kutaka kukatisha uhai wake. Basi kwa leo mimi ningependa kuishia hapa, na nashukuru sana kwa kuweza kuangalia video hii mpaka mwisho. Usiache kushare pamoja na kusubscribe katika channel yangu. Asanteni sana na kwaherini.